Kiungo Clatous Chota Chama ameanza mazoezi Jumatatu ya leo asubuhi Juni 8. Ameanza mazoezi ya kipekee chini ya uangalizi wa kocha wa viungo Adel Zrane mara baada ya kuchelewa kuanza na wenzake wiki mbili zilizopita. Chama ambaye amerejea nchini jana kutoka nyumbani kwao Zambia amechelewa kujiunga na wenzake kutokana na mipaka ya nchi hiyo kufungwa kutokana na mlipuko wa homa ya virusi vya korona. Chama akifanya mazoezi ya peke yake kabla ya kuungana na wenzake walioanza wiki mbili zilizopita. Benchi la ufundi chini ya kocha Sven Vandenbroeck limekuwa na utaratibu wa kuwapa mazoezi maalum wachezaji wanaochelewa kuripoti mazoezini ili kuwaweka fiti kuendana na wenzake. Lakini wiki iliyopita kiungo Francis Nyambura Kahata naye pia alipewa mazoezi kama hayo baada ya kuchelewa kutoka Kenya, sababu ikiwa ni ile ile ya mipaka kufungwa kutokana na corona. Chama ameanza mazoezi hayo huku Simba ama Simba Sports Club wakijipima dhidi ya Transit Camp ambako Simba ameshinda kwa ushindi wa bao 4-2 katika mchezo ambao umepigwa asubuhi, na muda sio mrefu utapata pambano jingine tena ambalo litatuhusisha moja kwa moja ama litakuwa linahusisha moja kwa moja na kukujia hapa moja kwa moja kati ya taarifa pia ambazo utakuwa unazifahamu, ambako Simba imeibuka na ushindi kwa kupata bao 4-2 dhidi ya Transit Camp katika mchezo uliopigwa uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, Dar es Salaam. Mechi hiyo ya kirafiki ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuangalia mapungufu kabla ya kuanza kwa ligi wiki ijayo. Bao la kwanza la Simba lilipatikana dakika ya 3 iliyofungwa na Deogratias Kanda mara baada ya kupokea pasi kutoka Rashidi Juma aliyemtoka beki wa Transit Camp upande wa kulia wa uwanja. Bao la pili lilifungwa dakika 15 na kiungo Gerson Fraga baada ya kutoka ama kutokea piga ni kupige langoni mwa Transit Camp. Dakika ya tatu baadaye ama dakika tatu baadaye Tairone Dos Santos alipatia Simba bao la tatu kwa kichwa akimalizia mpira wa kono uliopigwa na Deogratias Kanda. Lakini hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, matokeo yalikuwa 3-1 mara baada ya Transit kupata bao moja dakika 45 iliyofungwa na Hamad Habib kwa mpira wa adhabu. Kipindi cha pili kilirejea kwa kasi dakika tatu za mwanzo ambako ilipata dakika ama bao la 4 lililofungwa na Meddie Kagere mara baada ya kumalizia mpira wa cross uliopigwa na Shomari Kapombe. Dakika ya 60 Transit walipata bao la pili kwa mkwaju wa penalti kupitia kwa Tusile Kisimba kufuatia Fraga kunawa mpira ndani ya 18. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kiliundwa na Beno David Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Yusufu Mlipili, Tairone dos Santos, Erasto Nyoni, Deogratias Kanda, Fraga, Meddie Kagere, Mzamiru Yasin, Rashid Juma. Hao ndio waliokuwa wakikiunda kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakati wakipambana na Transit Camp katika mchezo wa kujipima nguvu na kuona namna gani wakoje, hali ikoje, lakini pia wamefikia kwenye hatua gani, ni moja kati ya jambo ambalo limetazamwa. Ikumbukwe kiungo mshambuliaji Clatous Chama ambaye yeye amesema anaamini ushindani utakuwa mkubwa baada ya ligi kurejea wiki ijayo, lakini ana uhakika Simba itaendelea kwa moto wake kama ilivyokuwa kabla ya kusimama. Lakini Chama ametoa kauli hiyo, ilikuwa ni Jumapili Juni 7, muda mfupi mara baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam kutoka nchini Zambia akipitia Ethiopia. Simba kama mabingwa watetezi lazima ijipange vizuri ili kutetea taji la ligi kutoa kombe la FA, amesema Clatous Chama. Lakini akizungumza safari yake ya kurejea nchini Tanzania, Chama amesema kwamba ilikuwa nzuri na amefurahia kurejea katika majukumu yake na kazi, huku akionekana kumisi baadhi ya vitu kama kucheza mpira. Ligi ikirejea, ushindani lazima utakuwa mkubwa, lakini sisi kama mabingwa lazima tuhakikishe tunafanya kila linalowezekana kutetea taji na kuchukua FA. Hayo ni maneno ya Clatous Chama. Chama ameongeza kuwa mchezo wa robo finali wa kombe la FA dhidi ya Azam utakuwa mzuri ambao utapaswa kutazamwa kwa mashabiki watakaojitokeza kutokana na ubora wa timu zote. Azam ni timu nzuri na mechi itakuwa ya ushindani mkubwa, lakini matumaini yetu ni kuhakikisha kwamba tunapita na kuingia hatua ya nusu finali. Chama anakuwa mchezaji pekee ambaye hajaungana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa mazoezi yaliyoanza wiki iliyopita. Wakati huo huo, kiungo cha Rafael Shaiboub ambaye Yupo nchini kwao Sudan. Utaratibu wake wa kurejea nchini umekuwa mgumu kutokana na mipaka ya nchi yake kufungwa kutokana na janga la mlipuko wa virusi vya korona. Tuendelea kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi. Kumbuka muda mchache ujao ni Simba dhidi ya KMC, utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka utakaopigwa kunako uwanja wa Simba Mo Arena pale Bunju jijini Dar es Salaam. Matangazo haya yatakujia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai katika matokeo, lakini kukujalia pia uchambuzi wa kina wa mchezo huo wa Simba dhidi ya KMC. Ikumbukwe mchezo wa KMC dhidi ya Young Africans uliopigwa jana, Young Africans analoa kwa mabao 3-0. Je, Simba itakuwaje? Mtazamo ni wako, karibu sana, andika maoni yako hapo. Baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika. Asante na uwe na wakati mwema ufuatiliaji wa taarifa zetu mbalimbali. Hakikisha kwamba una subscribe.